Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo zuri. Topic ya leo tunasema hivi kwamba vitu 7 ambavyo mwanaume sahihi hatakiwi kukufanyia kwenye mahusiano yenu. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa unamtafuta ni yupi mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Hivi nitamjuaje? Ana rangi gani? Atanifanyia nini ili nijue huyu ni mwanaume sahihi? Yukoje? Kwa wewe nia na madhumuni kwenye maisha yako ni kumuhitaji mwanaume sahihi. Sasa inawezekana upo kwanza kwenye uchumba na hamjaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa nataka uchunguze na ujiridhishe kwa haya mambo 7. Ukiyaona kwa mpenzi wako ambaye mpo kwenye mahusiano ya uchumba au mmeshaingia kwenye ndoa, ukawa unayaona haya 7, hakika jua kwamba huyu ni mwanaume sahihi kwenye mahusiano yangu. Kitu cha kwanza kabisa, sifa ya kwanza kabisa ya mwanaume sahihi ni hawezi kufanya uchukie muonekano wako. He cannot abuse you. Ukiona ni mwanaume ambaye hawezi akakudhalilisha kwa namna yoyote, hawezi akakuchukia au kukwambia au kukushusha thamani yako kwa sababu ya muonekano. Unaweza ushangae mwanaume anakuambia oh, sura yako mbaya au kitu hichi mbona sasa hivi haueleweki uko hivi. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye hawezi hata siku moja kuchukia kwa sababu ya muonekano wako, jua huyu anakupenda, hata kama una chongo, hata kama labda sura haijakaa sawa, au hata kama una kovu sehemu, lakini hajali hayo yote na anaendelea kufurahia tu mapenzi yako kwake. Sasa hapo huyo ni mume sahihi. Lakini ishara ya pili, unashangaa mwanaume sahihi hawezi kuingilia uhuru wako binafsi. Let's say kuchunguza SMS zako, kuangalia email zako, kuingia FB, kuchunguza mitandao yako, kuchunguza simu nani anakupigia. Na hapa ina maana haingilii uhuru wako, lakini japo sasa kwamba haujafanya kitu ambacho kimeleta hali ya sintofahamu. Kwa sababu inawezekana kumbe ameanza tu kuchunguza tu pale ilipotokea hali fulani ambayo imeleta wasiwasi. Kama kuna hali fulani ileta wasiwasi na akaanza kufuatilia haya mambo, jua yuko yawezekana ni sahihi, ila kuna ukweli anataka ujue. Lakini ukiona ni mwanaume ambaye mnaishi normal na yeye hafuatilii kabisa kuchunguza kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, hajali sana ya SMS zako, anakuachia uhuru, jua huyo ni mwanaume sahihi ambayo hatokutesa. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja na kikubwa sana ambacho huwa kinaharibu mahusiano ni wivu. Wivu sio mzuri kwenye mahusiano. Inawezekana uhisi unapokuwa na wivu na mpenzi wako basi ndio unampenda, lakini nasema hivi, unapokuwa na wivu na mpenzi wako ina maana unaacha kuangalia uaminifu, upande wa uaminifu, unaanza kuangalia upande wa udhaifu wa mpenzi wako. Unaanza kumchunguza chunguza udhaifu wake, na ili utafute kama tiketi ya kikwazo atakachokifanya kwenye mahusiano yenu. Lakini ishara ya tatu ya mwanaume sahihi ni kwamba unashangaa hawezi kukukatisha tamaa. He cannot discourage you. Yuko tayari akusupport zile ambition zako, mipango yako, maono yako, akupe help, akuvushe sehemu. Inawezekana unahitaji ku advance kwenye career, labda masomo fulani, yuko tayari atoe ada kwa ajili yako. Inawezekana kuna kitu, ujuzi fulani unauhitaji, yuko tayari. Lakini pia muda mwingine kuna hali fulani imetokea kwenye maisha yako ambayo sio nzuri, umeanza kuwa kama unakata tamaa kabisa kwenye maisha. Sasa unashangaa anaanza kusupport, anaanza kuencourage, anakuambia mke wangu usijali, hichi kipindi tu kinapita, utapita, utavuka na utavuka kwa kishindo. Ukiona ni mwanaume ambaye anakusupport, hataki uumie, basi jua huyo ni mume sahihi na anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya nne, unashangaa atatambua thamani yako na kukuheshimu bila kujali chochote kilichopo ndani ya maisha yako. Yeye atajali heshima yako, atajali ile thamani yako. Kwa vyovyote vile atapambana azidi kukutengenezea mazingira na wewe ujione ni mwanamke kati ya wanawake.
Akuone ni mwanamke mwenye ndoto, mwenye maono, mwenye mchango na ambaye ataweza kusaidia ile ndoa yenu kuvuka na kupiga hatua. Sio mwanaume ambaye anakuminimize, anakubinya, hakupi nafasi, anakuona kama ni mwanamke ambaye hana malengo, hana mawazo. Sasa yeye ndo anapanga kila kitu na yeye hawezi akakupa nafasi hata siku moja. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye anatambua mchango wako na thamani yako, jua huyo ni mume sahihi. Lakini cha tano, unashangaa hatokuacha ujihisi mpweke kwenye mahusiano. Wanaume wengi baada ya kuingia kwenye mahusiano basi wako tayari wakunyime ile emotional support, kwamba wanakuacha unahangaika, unateseka. Muda mwingine anafanya vitu ambavyo vinakuachia sintofahamu na hajali juu ya hicho kitu. Anaenda labda ni kazini, anarudi muda wote anaotaka, anafanya chochote anachokihitaji bila kukushirikisha. Anataka kuanzisha mradi, hakupi nafasi yoyote ya kujiuliza, kumsapoti au kuchangia kwa namna yoyote. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye hakufanyi ujihisi mpweke, yani haujihisi kama wewe si chochote na anakupa nafasi, jua huyo anakupenda. Lakini ukiona hakufanyi hivyo, anza kujichunguza, jua hapo kuna jambo linaloendelea kwa siri. Lakini cha sita, unashangaa hatokusaliti hata kidogo kimapenzi. Ukiwa ni mwanaume ambaye yuko committed kwako, hajawahi kuwa na changamoto yote ya kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, au muda mwingine havutiwi na wanawake wengine, na yuko serious serious kwenye mahusiano yenu, hatoi vipaumbele kwa watu ambao wanakuja kuharibu mahusiano yenu. Sasa ukiona ni hivyo, jua huyo yuko serious. Lakini ukiona ana chat na huyu, mara anatoka na vitu hivi, mara anaongea na watu hawa, lakini kimapenzi sio kikazi, jua oh, huyo ni wa kuchunguza, kwa sababu huyo kuweza kudumu naye itakuwa ni changamoto. Lakini cha saba, unashangaa hatoweza kukwepa mazungumzo nyeti na ya muhimu baina yenu. Kumbuka mahusiano yote yale ili yaweze kuwa serious, yenye matokeo mazuri ambayo hayatokufa haraka, ni yale ambayo yanaruhusu pande mbili za wapenzi kukaa na kuwa na mazungumzo serious baada ya muda. Inawezekana mnaweza mpange kwamba ni Jumapili moja au siku fulani au siku mbili ndani ya wiki moja au siku moja kwa wiki, tunakaa tuna discuss, tunaona tuko wapi, tunaelekea wapi, na maisha yetu ya mahusiano yanaenda wapi, watoto wetu watakuwaje, tutawaleaje, tutaendeshaje, ishu za kifedha ziko vipi, tuendesheje, miradi, maono ya familia yako vipi. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye yuko tayari akae na wewe mdiscuss issue serious za mahusiano yenu, jua huyo yuko serious. Lakini ukiona ni yeye yuko bla bla, anaendesha yeye anavyohitaji, hakupi nafasi wala hajali hisia zako, hajali mchango wako, yeye anajiona yeye tu, anafanya maamuzi yake anayojisikia yeye tu, wewe mradi tu ni kusapoti au wewe tu basi kumsikiliza na kuendana na kila kitu anachokihitaji. Sasa ukiona ni hivyo, hakupi nafasi, hafanyi nini, hakuvuti, hakuni, basi jua hiyo ni hatari. Ningeomba chunguza haya mambo saba kwa mpenzi wako, kwa mume wako. Ukiyaona jua yuko serious na anakupenda na kujali na kuthamini, na huyo kamwe hatokuchiti, hatofanya jambo lolote baya, na atazidi kukupa nafasi na heshima kama mwanamke. Lakini ukiona anayapuuza haya mambo saba, jua sawa utaendelea naye, lakini maumivu uwezekana yaje yawe makubwa kuliko uwezekano wa kufanikiwa na kufaulu na kuwa na mahusiano mazuri. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson. I love you.